Na mtazamaji, kama unavyojua leo ilikuwa ni siku ya bajeti. Kwa hivyo tumeangazia zaidi taarifa zinazohusiana na bajeti na hatukuwa na taarifa za spoti, lakini labda pengine kabla tuingie darasani kwa haraka sana, najulisha wapenzi wa spoti kwamba jana matokeo baina ya Real Madrid walivyochuana na Chelsea ugani Stamford Bridge, Real Madrid waliibuka washindi wa mabao 3-1, mabao yote matatu ya Real Madrid yakifungwa na Karim Benzema. Na upande mwingine Villarreal walikuwa wenyeji wa Bayern Munich na Villarreal wakaibuka na ushindi wa bao 1-0.
Hayo ya spoti. Mwenzangu, kabla ya darubini jioni ya leo, kama tujuavyo yuko kwenye mfungo pamoja na Waislamu ndugu zetu Waislamu wako kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Saumu
Kabla ya darubini tu alienda kufungua, mnasema kufungua Hivyo basi huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan na ni mwezi ambao ni muhimu sana kwa kalenda ya ndugu zetu Waislamu.
Kufungua mwadhini Ama,
Hivyo leo tutajifunza tu mambo matatu kuhusiana na ndugu zetu Waislamu. Tunasema Waislamu ama ndugu yangu Balo ni Muislamu, Muslim. Alafu mwezi huu yale mengi ambayo yanafanyika ama kile kikuu kinachofanyika ni fasting, kufunga.
Ya funga,
Ehe. Kama tujuavyo hakuna kula, kwa hivyo they are fasting. Kando na hayo wanafunga sana sana na kujihusisha katika maombi, sala. Sala.
Shukran sana, sikutarajia kama kwa kawaida wakati mwingine ushanidokezea leo labda utafanya kitu gani, ama leo ulitaka kunisurprise tu.
Nilijua. Leo nilikuwa nataka kusurprise.
Asante sana dadangu.
Na tunawatakia kila laheri kwa wakati wa mfungo huu wa msimu ama mfungo huu wa Ramadhan. Ndugu zetu Waislamu tunawapenda na tunawatakia kila laheri.
Asante sana. Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada na ndiyo tunatamatisha taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Allah akipenda tukutane wiki ijayo. Mimi naitwa Ahmed Mabalo. Salamu alaikum.
Na mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Imekuwa fahari yetu kuwa hapa studioni kukuletea taarifa za leo, taarifa za bajeti. Tukutane wiki ijayo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mwenzetu wa ishara anajulikana kama Lucy Mwaura. Uwe na usiku mwema. Tunasema good night.